Yes, habari za wakati mtazamaji wa GMTV, siku zote nakwambia isokuwasha ujaila Lakini pia dudu liumalo usikubali kulipa kidole, mara litakufanyia kitu ambacho sicho. Karibu sana katika Zigzag kupate kujua, kupate kufahamu mambo mbalimbali ambayo yametokea katika kila pembe ya ulimwengu. Ukipenda nachokifanya unaweza kaniita Amedeo Sisomi, Nice sauti na nasi so kesi, twenzetu pamoja kwa umoja zaidi, ambapo siku zote nasema huwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani, na sisi tunaanza hapa hapa nyumbani Tanzania, ambapo hii hapa ya kwanza ligi kuu ya soka ya Tanzania imemalizika, lakini pia kombe la FA limemalizika weekend hii hapa jijini Tanga, ambapo kulipigwa mchezo wa fainali ya kombe la FA kati ya Coastal Union kutokea pale jijini Tanga, wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima walikuwa wakicheza dhidi ya Young Africans, mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, na Young Africans wakachomoza na ushindi kwa mikwaju ya penalti. Sasa hii hapa posti ya afisa habari wa Young Africans Haji Sunday Manara ameposti muda mchache uliopita akireview. Ilikuwa ni posti ya Ummy Mwalimu, waziri wa afya, alikuwa ameposti siku ya juzi. Sasa jamaa akaichukua akaipiga, amepiga kama screenshot alafu akaiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Ile posti ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ilikuwa ikisema kombe la FA 21-22 linakwenda jiji la Tanga. Wanamangushi hadi sasa tunaongoza Coastal Union 1, Young Africans 0. Alafu akawa mention Coastal Union. Sasa hiyo kaiposti Manara. Hiyo ilikuwa ni posti ya nani? Ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Akaja pale chini katika uwanja wa comments, hii inaonekana ni account ya CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez, ambayo ndo kama hiyo hapo inavyoonekana. Sasa Barbara akaja akacomment akasema, nakutakia kila laheri mheshimiwa, tuko nyuma yako. Alafu akapiga emoji tatu zile za makofi, kumaanisha kwamba alikuwa akimtakia kila laheri Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuhusiana na kile alichokiposti kuelekea kwenye huo mchezo, ambapo mpaka muda huo Coastal Union alikuwa akiongoza bao 1-0, moja karai, moja bila, moja yai dhidi ya Young Africans. Sasa Haji Manara kaja na caption inayosema, na wasalimu kwa jina la Young Africans, watu wa Twitter wajasiri mno, make kwanza ncheke. Afu akacheka pale akasema, mwenyewe odo Ummy Mwalimu wala hana tabu, alikuwa anawapa nguvu mashabiki wao, wengine sasa kuzisaka aibu wakati hayawahusu, sijui baada ya mechi alijisikiaje. Buti buti, mchezo ukawa umeisha. Sasa finali hii bana ilikuja na mambo mengi. Jambo la kwanza ni hilo hapo Haji Manara. Jambo la pili bana, unaambiwa mara baada ya watu mashabiki wa Yanga kusherekea ubingwa na nini, bana, lile kombe silikaribika. Lile kombe limeharibika, clips zimeonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, limemeguka kwa mikononi. Sasa leo katika mkutano na waandishi wa habari, afisa habari wa Young Africans na mhamasishaji Hassan Bumbuli aliweza kutoa neno kidogo kuhusiana na kombe hilo kuharibika. Ni kweli kasema kwamba kombe hilo limeharibika kutokana na zile shamra shamra na zile nderemo, sherehe, vifijo vya kuweza kusherekea kombe hilo, kwa sababu kila mmoja alitamani kulishika pale, watu wameshika, limeenda huku limeenda huku, alafu kizingatia ndio kombe ni jipya, na akasema kweli amekiri limevunjika kidogo, limeharibika kidogo, na tayari wameshazungumza na uongozi wa Azam ambao ndio waandaji wa kombe hili, watalipokea kwa ajili ya kulifanyia marekebisho madogo madogo. Hiyo ni Young Africans. Sasa ye mwenyewe Bumbuli anasema kwamba mwaka huu ndio kombe lenye thamani kubwa kuliko makombe mengine yote ya FA ambayo yamewahi kutolewa. Naomba nimalize na hii hapa, ambapo Baba Levo pamoja na Mwijaku walikwenda kumtembelea Harib Said mzee GSM kwenda kumpongeza kuhusiana na ubingwa ambao wamechukua, kuhusiana na mafanikio ambayo wameyapata ndani ya msimu huu. Tunafahamu ya kwamba Young Africans waliweza kuchukua ngao ya jamii mwanzoni kabisa pale, lakini pia wameweza kuchukua ubingwa wa NBC Premier League pasipo kupoteza mchezo wowote, na sasa wametoa ubingwa wa FA. Ishu nyingine, Ahmed Ali, afisa habari wa Simba Sports Club, amesema kwamba release letter ya mchezaji raia wa Ghana Bernard Morrison BM3 mzee wa kukera Atapatiwa, na pia akiweza kumpongeza Bernard Morrison. Issue nyingine ni Aziz Ki kutoka pale Ivory Coast. Yeye aliweza kucheza mchezo wake wa mwisho siku ya juzi na ameweza kupokea blessing, ameweza kuagwa na uongozi pamoja na mashabiki wa ASEC Mimosas kutokea pale Ivory Coast. Basi sawa, haya ndio yaliyotokea hii leo, lakini pia kubwa zaidi usajili wa Azam FC wamemdondosha bwana Abdul Sob kutokea Coastal Union kwa mkataba wa miaka 3. Haya ndio yaliyotokea katika viwanjani hii leo. Jina langu ni Amedeus Somi. Ukipenda nachokifanya unaweza ni follow katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia Nice Sauti na Nasi. Ni follow, nitakufollow back.